Beats.
Zima.
Oh, sure.
Shem, nikajua ushaondoka.
Yeah. Ah, ndo nime request hapo sasa hivi nasubiria usafiri uje.
Ah, okay.
Yeah.
Ah, shemeji, kama hautojali.
Ndio.
Kufahamiana sio kitu kibaya, si eti?
Yeah, sure.
Nilikuwa naomba basi niandike namba yangu.
Oh, namba. Okay. Sawa, hamna shida shem. Andika.
Yeah. Isave afu ni bipwe.
Okay. Shem Kendi, si ndio?
Hapana, naitwa Kendi.
Sio Shem Kendi. Ah, okay.
Hapana.
Sawa. Kwa kufahamiana tu hamna shida. Okay, sawa, ngoja ni bipu hapa.
Si naweza kukupigia muda wote.
Yeah, anytime, hamna shida. Naona imeita, utaikuta missed call yangu.
Sawa.
Haya, sawa. Naona sijui jamaa kashafika pale. Uwe na siku mwema basi Shem. Haya, bye.
Bye.
Okay, sawa.
Hey, mikono juu mwendo wa mateka, haya mapenzi yananitesa, mi mwenzenu bora kuyesusa. Hey, hey, hey.
Ndiyo ndugu yangu.
Ni bwana ndugu yangu, cha kwanza kabisa. Se, una mwanamke mzuri sana. Kuanzia kisura, kitabia, mpaka muonekano. Yule mwanamke ulimpata wapi?
Sasa nikwambie vizuri.
Ndio.
Kwanza mke wangu yule, mimi nilizingatia vigezo hivi viwili.
Ndio. Viwili.
Kigezo cha kwanza nilimtafuta asubuhi kabla hajapiga mswaki, kabla hajanawa.
Acha bwana.
I'm looking to the face. Ana sura gani? She beautiful in mind. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Cha pili nilitembea kwenye misiba karibia mitatu ya ndugu zake.
Sema una utani sana ndugu yangu, unajua wewe.
Hiyo chukua pointi hiyo. Mwanamke kwa wewe unautafuta mwanamke baba. Tafuta mwanamke kwanza, angalia vigezo, akilia analiaje kwenye umati wa watu. Unakuta mtu analia kama Godzilla.
Hivyo vigezo vyako hivyo vitakuwa vigumu kwangu. Sema inabidi nitafute tu mama moja nzuri ya kuoa kutulia nayo ndani.
Namna hiyo.
Hey.
Hayo ni maisha. Alafu kiukweli yule mwanamke mimi binafsi najivunia. Yaani tangu nimempata yule mwanamke hajawahi kunichiti. Familia yangu yote inamsifia yule mwanamke.
Anaonekana ana tabia njema sana.
Sasa kuna tabia hapo, hapo tabia hapo hapo kuna tabia. Yule mwanamke si mwizi.
Ndio.
Yule mwanamke anaweza ukarudi nyanyama kuku. Akahesabu vipande, ukaenda kazini ukarudi unavikuta vipande vile vile, hali anakula mchuzi mtupu.
Kweli kabisa. Hata mimi nimeona yule mwanamke bwana da. I say pale umepata jiko. Hadi mpaka mimi umenishawishi kuoa, huwezi amini. Yaani sitaki huu mwaka uishe.
Fanya uoe.
Mwezi wa 9 wa 10 natafuta mwanamke naoa.
Oa baba.
Kabisa.
Bwana Chi oa.
Nakwambia?
Oa.
Ah, nakwambia.
Wanawake mpaka bao hapo 2300, 3400 wapo kibao baba.
Ah, sasa huku ambao huko unanipeleka pabaya sasa ndugu yako bwana. Huko unanipeleka pabaya.
Nakutania ndugu yangu. Mimi binafsi hapa nimeona email.
Ndio.
Sasa nikasema ndugu yangu nikushirikishe, sijajua wale wazungu ulivyowacheki.
Sawa sawa.
Maana misaada wanakaribia kuileta, alafu sasa hatujajua tunagawanaje, kwa sababu wakileta sasa hapa na mimi nguo zile tuwapekee watoto yatima nataka tugawane.
Kwa hiyo sasa hivi unaleta container ngapi ndugu yangu?
Wanaleta container mbili.
Na huo mzigo utakapoingia tu nachukua mahali hapo hapo naenda kutafuta mke wa kuoa.
Fanya uoe baba.
Kabisa ndugu yangu. Karibu sana shemeji. Karibu, karibu sana shemeji. Karibu, karibu ndani, karibu mpaka ndani. Karibu sana. Karibu sana shemeji. Za toka siku ile.
Ah, nzuri sana, sijui za kwako.
Mwenyezi Mungu anasaidia. Karibu sana.
Asante.
Umeniambia una appointment na mimi. Nakusikiliza.
Kwanza kabisa asante kwa kukubali ombi langu. And second, hongera, chumba chako ni kizuri sana na kimenivutia.
Ni kawaida tu, kawaida.
Okay, nitakuwa honest. Lengo la kutaka kuonana na wewe, please, naomba unielewe, sisi wote ni watu wazima, sawa? Kusema kweli, Toka mara ya kwanza nilivyokuona pale mume wangu alivyokutambulisha kwangu, nimetokea kuvutiwa sana na wewe.
Hautambui kama wewe ni shemeji yangu?
No, don't panic.
Eh?
Shemeji.
Umeniomba appointment, unataka kuonana na mimi, unakuja unanieleza vitu gani hivi? Eh?
Shem,
Unakosa nini kwa mwanaume wako?
can you please give me a chance? Hata sijajieleza.
Hautambui kwa yule ni rafiki yangu? Una nini cha kujieleza ambacho utaweza nikakielewa? Ni simple hivyo unavyofikiria ni nini?
Okay, Shem, please, naomba unisikilize basi hadi mwisho, sawa?
Eh?
Unajua katika maisha watu tunafanyaga chaguzi ambazo sio sahihi sometimes, sawa? Na baada ya kukuona wewe, nimegundua wewe ni vitu vyangu kabisa, yani
Shem, umechoka kukaa humu ndani? Eh? Nilikuwa na uwezo wa kukupeleka sehemu yoyote ile. Maybe labda bar, sehemu nyingine. Umeniomba uje nyumbani kwangu, nimekukaribisha vizuri tu. Lakini naona mambo unayozidi kuyaongea. Unahitaji nikufukuze sasa nyumbani kwangu. Utapelekea sasa nikufukuze nyumbani kwangu.
okay.
Please don't touch me. Kama huna cha maana naomba utoke nyumbani kwangu. Toka nyumbani kwangu, please. Toka, toka nyumbani kwangu.
Hey, mikono juu mwendo wa mateka, haya mapenzi yananitesa, mi mwenzenu bora kuyasusa.
Toka, toka nyumbani kwangu. Toka. Toka nyumbani kwangu, toka.
Hey, hey, hey.
Bwana. Mzee mwenzangu Brown. Mimi kuna kitu kinanivuruga sana akili.
Ngoja nikwambie rafiki yangu. Nimekuona kabisa siku ya leo uko sawa. Hebu niambie shida ni nini? Kwa sababu nakujua wewe ni mzee wa vibe sana, lakini toka tumefika hapo umekaa kimya.
Ngoja nikwambie ndugu yangu, labda unaweza kunisaidia. Kama siku 3 au 4 nyuma zilizopita nilikutana na Mabwende bwana. Alikuwa na mke wake. Sijui unanielewa.
Nakusikiliza.
Sema kuna vitu nikawa sivielewelewi baina ya yule mwanamke wake, unajua. Tulikutana baa kwenye kunywa kunywa, mimi nilikuwa situmii pombe kipindi kile. Ikabidi niage mapema. Natoka tu nje, namkuta mke wake ananisubiria. Alafu ananiomba namba.
Akakuomba namba. Ehe, alivyokuomba namba ikaweje?
I say, ninavyoona kabisa yule mwanamke ni mtu ambaye anahitaji kumsaliti Mabwende. Na anajua kabisa Mabwende mimi ni rafiki yangu. Unanielewa? Siwezi kufanya hicho kitu. Siwezi kufanya.
Umechelewa kufika mjini sio? Yaani demu anakuomba namba yeye mwenyewe. Anaomba muonane, halafu anakuomba mapenzi, bado unamkatalia?
Eh? Sasa mimi nitakubali vipi yani nilale na mwanamke wa rafiki yangu? Eh? Na unajua kiasi gani Mabwende tunaheshimiana naye. Aisee, hapana, mimi siwezi kufanya hicho kitu. Na nikimwona yule mwanamke akizidi kuendelea, lazima nimwambie tu mshikaji.
Unajua unazingua sana.
Nazingua?
Yaani kuna vitu vingine unafanya kama mpuuzi, umechelewa kuja town eti.
Bro, ushalewa nini?
Yaani sio kama nimelewa, naongea nikiwa mzima. Yaani mchumba wewe hujamuomba namba.
Sasa.
Kakuomba yeye namba. Kaomba muonane. Anataka mapenzi, alafu unagoma bro.
Brown, mimi rafiki yako unajua. Hivi ingekuwa mwanamke wako ingekuwaje mshikaji wangu?
Kakufuata yeye mwenyewe bro. Chapa. Ameenda kanifuata mimi. Sasa hivi tulikuwa tunaongea mengine. Yaani sasa hivi sio shemeji.
Kumbe na akili zako ni mbili brother. Kumbe na akili zako ni mbili.
Sasa hivi angekuwa ananiita baby.
Kumbe ndio wale wale mwanangu, baki mwenyewe, mimi siwezi kuwa say. Serious bro.
Kumbe mshamba fala wewe. Yaani demo anakuja geto mwenyewe anakuimbisha akakuomba namba anataka mzigo unakataa. Yaani mimi asija akanichanganya kwangu bro. Mimi awe si Mabwende awe Mabuga, yaani wakita mzigo mimi nachapa. Mimi sitaki na mshamba babu. Yaani mimi nakula yoyote yule. Yaani nakula yeye na hela za mume wake nakula. Na masuala ya kipumbavu. Demo na wewe. Mimi sijachelewa mjini babu.
Hey, mikono juu mwendo wa mateka, haya mapenzi yananitesa, mwenzenu bora kuyasusa.
Wewe ni mshamba. Nikajua unaingia kitu cha maana sio nini na nini unakuja kuongea upuuzi.
Hey, hey, hey.
Ndugu yangu, naomba unisamehe kwa haya nitakayokuambia, lakini sina budi, acha tu nikwambie.
Chi, mbona unazunguka sana? Yaani kama unamtongoza mwanafunzi rafiki yangu. Twende kwenye pointi. Mimi najua wewe ni mshikaji wangu.
Siwezi kukaa na kitu moyoni wewe ndugu yangu. Acha tu nikwambie blaza. Nijivue tu ubaya. Kaka, unakumbuka siku yetu tuliyotoka mimi wewe na shemeji?
Ah. Juzi ile pale tulipokutana baa pale na nini?
Ndio.
Ndio.
Ukanitambulisha shemeji, si ndio? Nisikudanganye ndugu yangu. Mimi kipindi kile naondoka, mke wako alinifuata nje akaniomba namba yangu ya simu. Kaka, mimi nikampa nikajua ni shemeji, lakini akafika mbali zaidi. Bwana, mke wako mpaka kesho bado ananitaka kimapenzi. Sitaki kuonekana mnafiki. We ndugu yangu, we ni rafiki yangu toka kitambo, toka miaka hiyo. Hatujai kugombana, kupishana wala kukosana. Na siwezi kuona mwanamke anatukosanisha.
Nani bwana Chi? Mke wangu mimi kataka namba yako, alafu bado anakutaka kimapenzi.
Kabisa ndugu yangu. Na mimi siwezi kukubaliana na hili swala. Ndio maana nimekufuata nimekwambia. Ndio maana nikakuuliza una moyo kaka?
Moyo nao. Moyo nao kaka Chi, labda nikwambie tu, mimi roho yako nakujua wewe una roho mbaya. Wewe ndugu yangu una roho mbaya, na roho mbaya uliokuwa nayo unanionea gere mimi kuwa na ule mwanamke. Wewe unajua nimepitia mangapi na ule mwanamke mpaka unataka kuniachanisha na mke wangu?
Kwa ndugu yangu mimi nataka nikusanishe ndoa yako. Niachanishe ndoa yako.
Exactly.
Urafiki wetu toka kipindi kile mimi nije kukusanisha ndoa yako leo?
Wewe unakuja urafiki gani wewe? Wewe uone. Eti mimi ndio mke wangu kataka namba ya simu, sina nini. Mimi nasijua technique za Cuba.
Ndugu yangu, mimi nimeleta ujumbe na mjumbe wa uwawe unajua. Nimefanya hivi kwa wema.
Chi, mimi nimesoma Cuba miaka 3. Naelewa tekniki za kuachanisha ndoa. Naelewa tekniki za kuachanisha wachumba. Naelewa tekniki zote. Unachukulia mibogas. How do you hide?
Kaka, mkanye mkeo. Yule mwanamke atakuwa kakuroga ndugu yangu. Mkanye mkeo.
Nakwambiaje, mke wangu hajaniroga. Mke wangu nampenda kinaga ubaga from bottom of my heart. Wewe unataka kuniachanisha? Labda nikwambie tu. Usapote sio kwa mke wangu. Kuna lugha fulani ya hapa hapa Bongo Bongo Tanzania hapa anachezea, unakwambia chezea hangine, hangu hangumu.
Sawa.
We bwana we. Tutakuja kutoana roho kwa mke wangu.
Nisamehe sana, nisamehe sana mimi ndugu yangu. Nisamehe sana. Acha niende ndugu yangu, nashukuru sana.
Wewe nenda.
Nashukuru sana.
Nenda.
Lakini kuna siku utajionea. Yaani haya ninayokuambia, kuna siku utajionea ndugu yangu. Nisamehe sana.
Wewe nenda.
Nisamehe sana mimi ndugu yangu.
Wewe nenda. Na udugu ufe. Full stop. Wewe vipi wewe?
Kaka, kuna siku utakuja kujionea. Mimi naondoka ndugu yangu. Yaani una undugu, mimi nakuja kukwambia habari za ukweli, una undugu.
Nakwambiaje? Wewe unataka kuniambia nini sasa?
Haya kaka, uwe na siku njema.
Thank you, you too.
Acha nirudi ofisini kwangu.
Haina shida.
Sawa.
We nini bwana? Mimi mwanangu ni kwangu kuchukulia bonge la mtu, kumbe una roho mbaya. How? Mke wangu hata kina mke wangu unamjua, unamsikia. Mke wangu she love me very much. Ananipenda, nampenda. Hawezi kunicheat ever and forever. Mbwa wewe. Kula ndegesi. Afu huyu atakuja kuniwekea sumu. Atakuja kuniwekea sumu. Mimi nitamfanyia uhamisho nimpeleke Kagera.
Hey, mikono juu, mwendo wa mateka, haya mapenzi yananitesa, mi mwenzenu bora kuyesusa. Hey, hey, hey.
Mume wangu, mbona umeniita mbio mbio na unaonekana kabisa hauko sawa? Haya, tatizo nini?
Kweli siko sawa. My feeling is disturbance.
What's wrong?
You is it wrong? Yes.
Haya, niambie nimekosea wapi mie?
Hivi kuna ukweli gani baina wewe na Chi?
Chi huyu yule shemeji yangu, si ndio?
Huyo huyo.
Hakuna ukweli wote, yaani mimi unajua mume wangu sikuelewi unaongelea nini.
Sasa nikwambie tu, mimi Chi kanipanga mwanzo mwisho.
Kaniambia kwamba wewe unamsumbua, unamtaka kimapenzi. Isitikilia mke wangu kweli? Wewe kumtaka Chi kimapenzi, kimahaba, mahabuba.
Mume wangu.
What's wrong with you?
Sasa mume wangu jamani, eh? Hivi kweli mume wangu unaweza ukaamini ujinga kama huo?
Naamini kwa sababu Chi akikwambia jambo is right.
Ah, mume wangu umenikosea. Hivi kweli umeanza lini kuamini watu wa nje kuliko mimi eh? Sasa nisikilize sasa nikwambie. Nilikuwa natafuta muda na wakati sahihi kabisa kukuambia hili jambo. Ila kwa sababu yeye ndo ameanza chokochoko. Sasa bora nimwage mchele kwenye kuku wengi. Ehe, mume wangu si unakumbuka siku zile pale ba?
Nakumbuka ba, yes.
Unajua alichokuwa ananifanya?
I don't know.
Alikuwa ananitekenya hivi hivi. Eh, na muda ule ule nilivyoenda chooni nimemkuta ananisubiri kaniomba namba.
Tume la sura.
Eh, ananitongoza afu anataka kutuharibia ndoa yetu. Umeona? Eh, mimi nimtongoze yule mwenye amejichora chora kama bibi harusi wa kazi gani mimi?
Sasa nashangaa, yani najiuliza mke wangu anapendaje jitu limejichora yani kama gazeti. What's wrong? Kwa hiyo unataka kuniambia yule bwana ndio anakusumbua wewe na sio wewe umsumbue.
Haswa. Sasa yeye ameona mimi mtu najiheshimu, nalinda ndoa yangu, ameona sasa niharibie. Eh, maana yake anataka kunikomoa mume wangu. Sasa na wewe kwa nini unakuwa na akili mbili unamsikiliza mtu muongo?
Amna mke wangu, unajua wanakwambiaje Waswahili wanakwambia muongea peke yake ni mshindi. Mimi nilivyojazwa yale maneno nikajaa gesi kidogo nilipuke. Sasa hapa the way unavyoniambia na wewe nakuamini mke wangu, hujawahi kunidanganya hata siku moja. Hapa sasa naanza kupata kitu. Yule jamaa anitakie heri kwenye ndoa yangu. I swear to God, yule jamaa sio mtu mzuri.
Unaona? Sasa mume wangu sasa hivi ndio unarudi kwenye zile akili zako.
Oh.
Huyu ndo mume wangu ninayemjua.
Mke wangu, I love you so much. Sasa mimi nataka nimkomeshe. Nahakikisha. Hey.
Unaenda kumpasua maana sio kwa ngumi hizo.
Simpasui. Yule nampa maneno. Sisi Wazaramo hatupigagi. Sisi Wazaramo tunatiaga maneno tu.
Yeah, ila kweli ukimuumiza sio kitu kizuri.
Simpigi. Na nikupe historia moja, sisi Vingunguti pale tulimkamata mwizi, hakupigwa.
Ah, kumbe
Alipigwa maneno tu. Kafa mwenyewe.
maneno tu.
Maneno tu.
Vingunguti noma.
Ndio sasa namkomesha ule Chi. Mungu aliye mbinguni namkomesha na atajuta kukutaka wewe kimapenzi.
Ndio, kamkomesha kabisa tena mwambie hivi, mke wangu namwamini na uache kutuvunjia ndoa yetu.
Ukome na ushindwe na kwa jina la Bwana.
Ndio, alegee kabisa.
Namkomesha mimi. Wewe unijui tu. Wewe unijui upande wangu wa pili, upande wangu wa pili mimi nakuaga upande nyoka, upande.
Ndio hivyo mume wangu, sasa naomba ukamwambie kabisa, mke wangu mimi namwamini na ameniambia kila kitu, kwa hiyo acha kuniharibia ndoa yangu.
Na akome na ashindwe kwa jina la Bwana.
Alegee kabisa.
Atalegea.
Ndio. Kusema kweli nilijua nimemaliza kuona vitu vyote kwenye hii dunia, lakini kumbe bado. Eh? Hivi wewe wakwenda kumwambia Mabwende mambo yote, ulikuwa unataka nini? Mtoto wa kiume unaonekana una mwili umejazia jazia kifua hiki, eh? Kwani hauna koromelo wewe? Haulitaka nini sasa? Niachike au nitolewe jicho? Na kwa taarifa yako sasa, wewe Mabwende, kuanzia miguu, vidole, kucha, yani yuko hapa. Kwangu hachomoi. Kwa hiyo chochote ulichomwambia kaniambia. Ulipata faida gani sasa?
Unajua wewe mwanamke ni mpumbavu sana. Unajua ni mpumbavu sana, akili huna kabisa. Yaani unaenda kumchiti mwanaume wako na rafiki yake, stili na kukataa, eh? Nimeenda kumwambia mpaka mwanaume wako, huogopi, unaona ni kawaida tu. Wewe una akili kweli?
Sasa naomba nisikilize. Sawa? Naonekana kabisa nina akili na ni mzuri. Unajua wewe hapa ndo wakushangaa eh? Hata wanaume wenzio kabisa watakushangaa. Na kasoro gani mimi ya kunikataa? Eh?
Hivi hujui kama yule ni rafiki yangu? Utambui kuwa yule ni rafiki yangu? Yule ni rafiki yangu wa miaka mingi sana. Na inabidi utambue hilo kitu, mimi kuwa na muheshimu. Na siwezi kufanya hicho kitu unachotaka nikifanye. Naomba uelewe.
Tatizo lako unapenda kupanic. Hebu basi tuongee taratibu taratibu shemeji, eh? Sikiliza.
Kumbe unajua mimi ni shemeji yako, eh?
Mpenzi, nisikilize, sawa? Hebu naomba basi uniheshimu jamani, eh? Mimi natoka huko nalipa nauli nakuja hapa. Kwani mimi nina kasoro gani lakini, eh? Hem niangalie, nina shida gani? Mzuri.
Wewe una heshima? Una heshima? Wewe ungekuwa na heshima ungeweza kuchanganya marafiki wawili. Eh? Unajua kama yule ni rafiki yangu? Yule ni rafiki yangu toka zamani. Eh? Unajua kama ni rafiki yangu yule? Hem, toka humu ndani kwangu.
Basi shemeji, kuwa tu mwazi kama jogoo hapandi mtungi, huwezi kazi si useme.
Jogoo apande asipande, niwe mgonjwa niumwe, naomba utoke humu ndani kwangu. Toka humu ndani kwangu, toka. Toka, toka, toka humu ndani kwangu, toka.
Hey, mikono juu mwendo wa Mateka, haya mapenzi yananitesa, mi mwenzenu bora kuyesusa. Hey, hey, hey.
Bwana ndugu yangu, naongea leo mara ya mwisho. Naomba umkanye mke wako aachane na mimi.
Nini?
Mwambie mwanamke wako aache kunifuatilia. Nimeongea mara ya mwisho.
Wewe chi una akili zako timamu kweli wewe?
Nimekwambia ndugu yangu.
Subiri kwanza, hebu subiri kwanza, wewe mtu mzima bwana, nakuuliza swali. Wewe una akili zako timamu kweli? Are you in mad? In your sense?
Nakuheshimu. Naongea kwa sababu nakuheshimu ndugu yangu.
Unaniheshimu Wewe bwana, wewe uniheshimu mimi bwana. Wewe ungekuwa uniheshimu, mke wangu kaniambia mwanzo mwisho kinaga ubaga. Labda nikwambie tu, mwanamke akikupenda kwa dhati atakwambia kila kitu kinachomtokea popote pale. Nikupe tu fununu fununu. Unajua pale baa pale, mke wangu kaniambia kila kitu kuhusu wewe. Wewe ulikuwa unamtekenya miguu, ulikuwa unamminyaminya, na ndio maana una tena mmetoka pale tena ukaenda ukaomba namba ya simu, si ndo kaniambia mke wangu, na wewe ndio umemtongoza mke wangu. Mimi kaniambia
Kama ndugu yangu umerogwa wewe.
sio kulogwa. Kile kitoto bwana sio poa. Kinachonipa najua mimi. Narudia tena, mke wangu hajanificha hata kitu. Wewe unamtaka.
Mimi namtaka mwanamke wako.
Sasa kumbe je?
Mimi namtaka mwanamke wako.
Wewe ndio unamtaka tena unamtaka kinguvu.
Ndugu yangu, yasikilize maneno yangu.
Nisikilize bwana, nakwambiaje? Wewe tena umemtishia mpaka amani, usiponipenda mimi, mimi lolote naweza nikafanya kwa mumeo. Kaniambia yote. Tena lingine kaongezea. Kaniambiaje? Wewe unakuja mpaka usiku. Unaambia achana na mmeo. Huyo mumeo kwanza sio na magari vipi? Mimi kaniambia vyote. Wewe mshenzi bwana, wewe nini? Wewe unajifanya handsome boy bwana, unataka kuachanisha ndoa ya watu.
Ndugu yangu,
Usishike bega, usishike bega.
muangalie mwanamke wako mara ya pili.
Chi.
Muangalie mwanamke wako.
Chi.
Atakuja kukugombanisha na watu wengi sana. Mimi nimekwambia kama rafiki yako ninayekupenda na ninayekukubali. Atakuja kukukosanisha na watu wengi sana.
Sasa angenikosanisha na ndugu zangu, angenikosanisha na marafiki zangu ambao nimesoma nao huku shule ya msingi mpaka sekondari, mpaka nimeenda nao chuo, mpaka nimepata kazi. Wewe tumekutana hapa, tumekutana huku bwani, anikosanisha na wewe? Kwa mke wangu chizi, kwa mke wangu pombuani, kwa mke wangu bolizozo. Mke wangu she is mind. Ana akili zake timamu. We nini wewe?
Mimi ndo nishakwambia hivyo.
Nini?
Nishakwambia.
Ndio.
Sawa.
Nisikilize.
Endelea kumwamini mwanamke wako.
Mimi mke wangu namwamini na nenda bwana, mimi naijua michezo yako chiwe bwana.
Mimi naondoka, endelea kumwamini mwanamke wako. Haina noma. Poa mzee wangu.
Hizo picha za Kihindi kalonao na kuchukuchiotae bwana, we nini bwana? Mimi najua hiyo michezo bwana chi wewe.
Wewe baki tunayo mawazo.
Sasa sawa, nabaki na mawazo, lakini mimi siachani naye yule mke wangu, nampenda ananipenda, hatutoachana daima. Kwenda huko bwana, unajifanyia handsome boy, mke wangu akupende, unamminyaminya ba, unamtongoza tongoza kwa kupitia vidole. Mimi si michezo ya michezo nani ya viziwi au na vipofu kutekenya tekenyana, mimi nazijua hizo herufi za nani na hivi nazijua. We nini wewe? Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu mimi akutongoze wewe.
Hey, mikono juu mwendo wa mateka, haya mapenzi yananitesa, mi mwenzenu bora kuyesusa.
Halo. Na?
Hey, hey, hey.
Ah. Sikia ndugu yangu, nakuja sasa hivi, nakuja babangu, nakuja.
Sawa sawa. Poa.
Kendi. Kendi.
Mume wangu.
Mimi sio mumeo. Kwa hiyo umefurahi eh? Umefurahi kunikombanisha na mshikaji wangu?
Hapana mume wangu.
Nilikwambia rafiki yangu kuwa mwanamke wako ndio aliyonifuata mimi siku ya kwanza. Usinishike. Kuwa mwanamke wako ndio aliyonifuata mimi siku ya kwanza.
Yes.
Ukaniona mimi ni mnafiki, ukanikataa rafiki yangu. Eh? Ukanikataa kabisa na ukanifukuza. Mwanamke wako huyu hapa. Sijamfanya chochote. Nimekuita kwa ushahidi uje kumuona tu. Muulize aliwezaje kuingia humu ndani kwangu kama mimi ndo nilikuwa namsumbua. Yeye alikuwa hataki. Muulize.
Kendi, nilikuamini sana. Nilikuamini. Nilikuthamini. Umevunja uaminifu. Kendi, umevunja uaminifu.
Mume wangu.
Nitaambiaje jamii?
Mume wangu, tunaweza tukaongea tu.
Hayaongeleki. Na usiniite mumeo kuanzia leo. Mimi sio mumeo.
Mume wangu.
Nini? Ishia hapo hapo kuniita mume wangu. Pumbavu wewe.
Mume wangu.
Mbwa.
Unamwangalia nani sasa?
Mikono juu mwendo wa mateka, haya mapenzi yananitesa, mi mwenzenu bora kuyasusa.
Sasa ndo nini na wewe jamani? Kuna ungeichapa tu ukanyamaza. Ona sasa umeniharibia mwenzio. Una akili gani wewe?
Wewe ni mwanamke msaliti.
Hey, mikono juu mwendo wa mateka, haya mapenzi yananitesa, mi mwenzenu bora kuyasusa.
Kama umeweza kumchiti rafiki yangu na mimi rafiki yake, au kama ya mimi ningekuwa na wewe kwenye mahusiano, kwa nini usingenichiti? Toka ndani kwangu.
Hey, hey,
Toka ndani kwangu. Toka ndani kwangu, toka.
Sasa taratibu. Umenifanya nimeachika hapo unanifukuza.
Toka ndani kwangu, toka. Ondoka, toka. Toka.
yeah. Mikuwa ni huzuni nalia lia, nimekuwa kama mtoto, yani kila kukicha mimi napokewa, unayotenda uyaoni, yani kila kukicha unanongopea, umebadili zako mboni mpaka rahisi ndoto, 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 ndoto. Mikono juu mwendo wa mateka, haya mapenzi yananitesa, mi mwenzenu bora kuyasusa. Hey, mikono juu mwendo wa mateka, haya mapenzi yananitesa, mi mwenzenu bora kuyasusa. Hey, hey, hey.